Napenda kutoa taarifa kuhusiana na maadhimisho ya Siku ya Misitu Duniani yatakayofanyika sambamba na siku ya upandaji wa miti kitaifa tarehe 18 hadi tarehe 21 Machi wilayani Same, mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote, hasa waandishi wa habari walioitikia wito huu na ushirikiano ambao mmeendelea kuutoa katika kukuza na kuendeleza sekta yetu ya misitu nchini. Kutokana na umuhimu wa sekta ya misitu duniani, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la Siku ya Misitu Duniani ambalo limekuwa likifanyika kila tarehe 21 Machi kwa kila mwaka. Tangu kuanzishwa kwa maadhimisho ya Siku ya Misitu Duniani, Tanzania imekuwa ikiadhimisha siku hii, na kwa mwaka huu wa 2024 siku hii ya misitu duniani itaadhimishwa katika wilaya Same kwa kauli mbiu ya maadhimisho hayo iendayo kwa maneno misitu na ubunifu, na tunatarajia mgeni rasmi wakati wa kilele kitakachofanyika tarehe 21 Machi mwaka 2024 atakuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Misitu ina umuhimu mkubwa sana kiuchumi, kijamii, kimazingira, lakini pia inachangia katika upatikanaji wa maji, chakula, lakini pia usalama wa chakula. Misitu pia inatusaidia katika uhifadhi wa udongo na rutuba, inasaidia kuzuia mafuriko na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na kutokana na umuhimu wa uwepo huu wa misitu, inasaidia pia kuwezesha kufikia malengo ya kidunia ya maendeleo yani SDGs na Agenda 2030. Maadhimisho ya mwaka huu ya Siku ya Misitu Duniani yataambatana na siku ya upandaji wa miti kitaifa, ambapo mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, ataongoza zoezi la upandaji wa miti tarehe 21 Machi mwaka 2024. Siku hii ya misitu duniani itatukumbusha na kutuhamasisha umma wote kuhusiana na umuhimu wa kupanda miti, kuhifadhi misitu, kulinda vyanzo vya maji kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tutaitumia siku hii ya misitu duniani kuelimisha umma kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi misitu ya aina zote kwa ajili ya kuweza kupata bidhaa na huduma mbalimbali zitokanazo na misitu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ni kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho hayo ya Siku ya Misitu Duniani, napenda kutoa rai kwa wadau wote wa misitu, wanyamapori, utalii, nishati na viwanda vinavyotegemea mazao ya misitu kushiriki kwa wingi ili kuchangamkia fursa mbalimbali zitakazotokana na siku hii ya misitu duniani. Lakini pia ni waombe wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na hususan pia katika wilaya ya Same, watoa huduma za malazi, mawakala wa biashara za utalii na waongoza utalii kujitokeza kwa wingi kuweza kushiriki, lakini pia kuonyesha ukarimu kwa washiriki wa maadhimisho hayo kwa kipindi chote watakachokuwepo wilayani Same na mkoani Kilimanjaro kwa ujumla, ili kuweza kuitangaza vyema nchi yetu, lakini pia kuweza kusherekea siku hii ya misitu duniani na kuweza kumpokea makamu wetu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango atakapokuja kusherehesha siku hii muhimu ya misitu duniani, haswa katika swala zima la upandaji wa miti, lakini pia katika kilele chenyewe cha siku ya misitu duniani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni nyote wilayani Same tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2024.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.